Bana, chukua hii kutoka kwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Didi Gomes da Rosa juu ya mkata umeme na chaguo la kwanza la kocha huyo wa Simba Thadeo Lwanga, na taarifa ni kwamba imebainika aliwekwa bench ama mchezaji wa akiba kwa ajili ya mechi ya robo fainali kwa kuhofia kwamba huenda angeweza kuoneshwa kadi ya manjano. Lwanga ambaye anaaminika kukata umeme kwenye mechi kubwa za kimataifa pamoja na zile za ligi kuu soka Tanzania bara, mpaka hivi sasa ana kadi mbili za njano, jambo lililomfanya kocha Gomes apatwe na machale na kuweza kufanya maamuzi mapema ya kutomwanzisha katika mchezo uliopita dhidi ya Al Ahly. Nyota huyo raia wa Uganda kwenye mechi za ligi kuu na ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi amecheza vizuri na amecheza jumla ya mechi zote tano kabla ya mechi hiyo ya sita ambayo jumla ametumia dakika 430. Mchezo wake wa kwanza chini ya Gomes ilikuwa ni dhidi ya AS Vita ugenini, na kwa kukata umeme kulisababisha aoneshwe kadi ya manjano na timu yake haikuruhusu bao ila ilipata ushindi wa bao 1-0. Mechi yake ya pili ilikuwa ni mbele ya Al Ahly uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Simba iliweza tena kupata ushindi wa bao 1-0, na watatu ulikuwa ni mchezo dhidi ya Al Merrikh ugenini na hakuruhusu bao Simba pamoja na pia walitoka sare katika mchezo huo, lakini alionyeshwa kadi moja ya njano. Na mchezo wa nne ulikuwa ni mbele ya Al Merrikh katika mchezo ambao Simba ilipata ushindi mabao 3-0 mbele ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini mchezo wa tano ulikuwa ni mbele ya AS Vita Club wakati Simba wakitinga hatua ya robo finali kwa ushindi wa mabao 4-1 katika mchezo ambao Thadeo aliweza kuanza na Simba haikupoteza mchezo na ilifungwa bao moja pekee katika mchezo huo, na ilikuwa ni dakika 450 za Thadeo Lwanga katika mchezo huo, na aliweza kukosekana katika mchezo uliofuata dhidi ya Al Ahly mara baada ya kuoneshwa kadi ya manjano. So far ukitizama hofu ya Didi Gomes da Rosa ni kwamba ameweza kumprevent asiweze kupata kadi nyingine ya njano, kwa sababu akionyeshwa tena kadi nyingine ya njano basi atakosa mchezo unaofuata, na pengine baada ya mchezo ule ina maana alikuwa ameshafuzu Simba na ana uhakika wa kuongoza kundi. Kwa hiyo hata kama angepoteza kama ilivyotokea, kulikuwa hakuna namna yoyote ya Simba kulose. Yani Simba alikuwa hana cha kupoteza katika mchezo ule mbele ya Al Ahly. Kwa hiyo aliona vema tu akamuhifadhi Thadeo Lwanga awe kama mchezaji wa akiba na asiweze kupata kadi ya manjano. Hivi karibuni Lwanga alisema kuwa yeye huwa hachezi rafu ila anatimiza majukumu yake uwanjani. Gomes amesema kuwa hakumpanga kwenye mchezo wa Al Ahly kwa sababu maalum ambazo yeye ndiye anazifahamu, lakini ukitizama pengine kiuhalisia alikuwa anakwepa swala hilo la Thadeo Lwanga, lakini kufanya rotation ya kikosi na kujaribu kuficha silaha zake kuelekea katika michezo ya robo finali. Nipe komenti yako, unahisi lilikuwa ni wazo sahihi la mwalimu Didi Gomes da Rosa kumlinda nyota wake Thadeo Lwanga dhidi ya kadi ya manjano katika mchezo dhidi ya Al Ahly?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.